Na mtazamaji, hatimaye aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua katika uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza ameweza kujitokeza hadharani baada ya tukio lililoweza kumkumba Limuru. Ila leo hii tofauti kubwa ambayo Mheshimiwa Rigathi Gachagua ameweza kuifanya ni yeye kuingia katika umati wa watu akiwa na walinzi watano wa kibinafsi. Hii ni kutokana na hatua ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza kumnyang'anya walinzi waliokuwa kumuimarishia ulinzi hapo mbeleni. Ila mtazamaji, kwanza kabisa ningependa uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam mtazamaji, leo hii Mheshimiwa Rigathi Gachagua ameweza kuonekana kutokuwa na uoga wowote ule. Hii ni kwa kuamini ulinzi ambao ameweza kuuchagua, ulinzi wa kibinafsi ambao utaweza kumgharimu pesa kubwa kwa ajili ya kuwa salama popote pale anapozidi kwenda ili aweze kujiunga na wananchi wa Kenya. Hatua hii ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua kujitafutia walinzi wa kibinafsi imeweza kuibua utata, hasa kutokana na taarifa ambazo zimeweza kusambazwa ya kwamba kipindi ambapo Mheshimiwa Rigathi Gachagua ataweza kuunda chama chake kipya cha kisiasa katika taifa hili la Kenya, idadi kubwa ya viongozi walioko katika serikali ya Kenya Kwanza wataweza kuondoka chama cha UDA kinachozidi kumilikiwa na Rais William Ruto na moja kwa moja kujiunga na chama kipya chake Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Hatua hii kuonekana kusikitisha Mheshimiwa Rais William Ruto na viongozi wake wa karibu ambao hawangependa upinzani wowote ule kutoka kwa wabunge ambao wataweza kujiunga na chama cha Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Hatua hii ikionyesha wazi kwamba katika siasa za mwaka 2027 zitaweza kuwa ngumu kwake Rais William Ruto, hasa kwa mipango anayozidi kupanga kwa yeye kurejea mamlakani na kuhudumu kwa mihula miwili. Je, mtazamaji, wa mtizamo wako ni upi? Tufahamishe maoni yako katika uwanja wa comment section na pia subscribe katika channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.